السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ndugu zangu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi isipokuwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa aliyotuneemesha sisi waja wake, nayo ni neema ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria maswahaba zake, na bishara hii si kwa maswahaba zake peke yake, bali bishara hii inaenea kwa umma wake mzima, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira radhi za Allah zimshukia, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atakum Ramadhan, imewajilieni nyinyi mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, ni mwezi wenye baraka. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyamah, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha katika mwezi huu funga, nao ni funga hii ya Ramadhan. Tufattahu fihi abwabu as-samaa, ndani ya mwezi huu wa Ramadhan milango ya mbingu hufunguliwa, na katika riwaya nyingine milango ya pepo hufunguliwa. Watughallaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto hufungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na mashaitani hutiwa minyororo. Na ndiyo maana ukaona maasia katika mwezi wa Ramadhan huwa yamepungua, kwa sababu wanaoshawishi watu kufanya maasia huwa wamefungwa. Lillahi fihi laylatun khairun min alfi shahr, anaye Allah subhanahu wa ta'ala katika huu mwezi usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, basi yule atakayenyimwa kheri katika usiku huu atakuwa kweli ndiye aliyenyimwa. Hadithi hii amepokea al-Imam an-Nasa'i. Ndugu zangu Waislam, bishara hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni jambo kubwa ambalo kila Muislam yafaa alizingatie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, awajibike na afanye kila sampuli ya a'mal ambazo zitakuwa ni zenye kumsaidia yeye katika siku ya Kiyama. Hivyo basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kuwa aliyenyimwa kheri katika usiku huu atakuwa kweli ndiye aliyenyimwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja pia katika Qur'an kuelezea fadla za Lailatul Qadr aliposema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr, usiku huu wa cheo, Ni bora kuliko miezi 1000, na hii ni sawa na miaka 83. Hivyo basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza umri wa umma wake. Umri wa umma huu Mtume akasema kuwa ni baina ya 60 na 70, ni baina ya miaka 60 au miaka 70. Wengi katika watu katika umma huu wanaishi miaka hii, imma 60 ama 70. Akasema wa qalilu man yajuzu dhalik, na ni wachache wenye kuvuka hapo wakafika 80 na 90 na kuendelea. Hivyo basi ikiwa usiku huu mmoja itakuwa ni bora kuliko miaka 83, ambapo aghlabia si mara nyingi watu kufika umri huu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehma yake juu yetu akatuwekea usiku mmoja ambapo lau utafanya matendo mema basi ni sawa na umefanya kwa miaka 83. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba aliyenyimwa kheri katika usiku huu kweli mtu huyu atakuwa amenyimwa, kwa sababu hatuna guarantee kuwa mtu ataketi mpaka afikie miaka hii. Jambo lingine la kuonyesha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni kuudiriki huu mwezi wa Ramadhani, kwani ni wangapi ambao walitamani waingie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakadiria jambo hilo, wakawa ni wenye kufariki na wengine wakawa ni wagonjwa hawajielewi, wamelazwa mahospitalini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akanineemesha mimi na wewe tukawa ni wenye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, yule aliyeingia katika mwezi huu wa Ramadhan si sawa kabisa na yule ambaye hajaingia ndani ya huo mwezi. Na nitatumia sharhi ya Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ar-Rajihi rahimahullah. Tukianza moja kwa moja, qala al-muallif rahimahullah, amesema mtunzi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, shurutu salati tis'atun, masharti ya sala ni tisa. Al-Islam, sharti la kwanza ni Uislamu. Al-aqlu, sharti ya pili ni akili. Watamyizu, na sharti ya tatu ni mtu aweze kupambanua baina ya mambo. Sharti ya nne wa raf'u alhadath, na mtu awe ni mwenye kuinunusha ama kuiondosha hadathi ama sifa iliyoko katika mwili wake, ikawa sifa kama hii inamzuia yeye kuswali ama kufanya ibada nyingine. Sharti lingine izalatu najasa, ni mtu kuondosha najisi. Sharti nyingine satrul aura, ni mtu kuhifadhi uchi wake akawa si mwenye kuudhihirisha. Sharti nyingine ni dukhulul waqti, kuingia wakati wa sala. Sharti nyingine istiqbalul qibla, ni mtu kuelekea qibla. Na sharti lingine la mwisho la tisa ni an-niyya, mtu kuwa na nia. Qala ash-sharihu rahimahullah, qawluhu, neno lake mtunzi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, shurutu as-salati tis'atun: al-islam wal-aql wat-tamyiz wa raf'u al-hadathi wa izalatu an-najasati wa satru al-'awrati wa dukhulu al-waqti wa istiqbalu al-qibla wan-niyya. Qal wa hadhihi shurut as-sihhati as-salah ijmalan, anasema haya ni masharti ya kusihi sala kwa ujumla. Kisha Sheikh rahimahullah akatueleza maana ya sharti ili tupate kufahamu makusudio ya haya masharti ni nini. Qal washartu ma yalzamu min adamihi aladam, ni ile inayolazimu kukosekana kwa hiyo sharti, kukosekana kwa kilichowekewa sharti. Wala yalzamu min wujudihi wujudin wala adami lidhatihi, na wala hailazimu kupatikana kwa hiyo sharti kipatikane kile kilichowekewa sharti au kukosekana kwake. Kisha akatueleza maana ya taarifu hii na kutupigia mfano. Qal idha udima ash-shartu udima al-mashrut, itakapokosekana sharti basi hukosekana kile kilichowekewa sharti. Wa ima wahidun min hadhihi ash-shurut at-tis'a tasihha as-salah, na pindi itakapokosekana moja katika haya masharti tisa basi sala itakuwa si yenye kusihi. Wa idha wujida Na pindi itakapopatikana sharti, faqad tujadu as-salah, huenda ikapatikana swala, waqad la tujad, na vile vile huenda isipatikane swala. Kisha akatupigia mfano ya kufahamu maana ya sharti vizuri, akasema mithal, mfano wake alwudhu shartu lisihhati as-salah, udhu ni sharti ya kusihi sala. Kama fi sahihain عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم anasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala ya mmoja wenu pindi atakapopaniwa na hadathi mpaka atawadhe. Na hadathi ni sampuli mbili, kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Ama hadathi kubwa hunyanyuliwa kwa mtu kuoga, na hadathi ndogo hunyanyuliwa kwa mtu kutawadha. Mfano wa hadathi kubwa ni mtu akiwa na janaba, ama mwanamke akiwa na haidh, ama akiwa na damu ya nifas. Na hadathi ndogo ni mtu kwenda haja ndogo ama haja kubwa. Mtu huyu kunyanyua hadathi hii itampasa yeye atawadhe, ndio itakuwa amenyanyua hadathi kama hii. Ama hadathi kubwa ni sharti mtu aoge lile josho la janaba. Faida udima alwudu, Sheikh akasema utakapokosekana udhu, udimat as-sala, itakuwa swala imekosekana, na swala kama hiyo itakuwa si yenye kusihi. Mtu ametoka chooni akaja moja kwa moja akaja akaswali, tutasema swala yake haijasihi kwa sababu kumekosekana sharti miongoni mwa masharti ya swala ambao ni alwudhu. Kisha akasema waqad yujadu alwudhu wa tujadu as-sala, huenda ukapatikana udhu na ikapatikana swala. Mtu ametawadha akaja akaswali, na vile vile yuweza mtu akatawadha lakini asiswali. Pengine mtu nia yake si kuswali, lakini ametawadha tu, pengine aje asome Qur'an, ametawadha tu kwa ajili ya kujipa baridi ndani ya mwili wake. Kwa hiyo sharti huenda kama alivyosema ma yalzamu min adamihi aladam, sharti ni ile inayolazima kukosekana kwake hii sharti, kukosekana kile kilichowekewa sharti. Wala yalzamu min wujudihi wujud, na wala hailazimu kupatikana kwa sharti kupatikana kwa kilichowekewa sharti, wala adami lidhatihi. Ndugu zangu Waislam, Sheikh akaendelea kusema faqad yatawadda al-insan, huenda akatawadha mtu, wayusalli waqad la yusalli, akaja akatawadha kwa nia ya kusali, na vile vile akatawadha kwa nia nyingine, ima ni kusoma Qur'an ama sababu nyingine. Lakin la tasiha salatun bila wudu, lakini swala haisihi isipokuwa mtu awe na udhu. Washartu yataqaddamu almashrut, na sharti inatangulia kile kilichowekewa sharti. Kwa hiyo sala haiwezi kusihi, sala ndiyo kilichowekewa sharti ambao ni mashrut, na udhu ndiyo sharti yenyewe. Sharti ya sala kusihi ni lazima kupatikane udhu. Wa qawlu almuallif rahimahullah shurutu as-sihha, na aliposema al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah masharti ya kusihi sala alitaja kuwa ni masharti 9. Dalili hii ameitoa wapi ama masharti haya ameyatoa wapi? Qal daliluhu at-tatabbu' wal-istiqra'. Sheikh alifuatilizia nusus na kufanya research akapata kuwa masharti ya sala ni haya matisa. Yani tatabba al-ulama wastaqarru an-nusus, maulama walifuatilizia dalili kutoka katika Qur'an na Sunna wakapata kuwa masharti ya sala ni haya 9. Wajama'u hadhihi ash-shurut wawajadu annaha at-tis'a, wakawa ni wenye kuyakusanya masharti haya na wakayapata kuwa ni masharti 9. Tukienda katika sharti la kwanza, qala al-muallif rahimahullah ash-shartu al-awwal, sharti la kwanza al-islam, uislam, wa dhidduhu al-kufru, na kinyume cha uislam ni ukafiri. Qal wal-kafiru amaluhu mardudun walau amila ay amalin, na kafiri matendo yake yote hata akafanya matendo mema yatakuwa ni yenye kurudishwa kwake, kwa sababu kumekosekana jambo muhimu ambalo lau lingepatikana yangekubalika haya matendo yake, ambalo ni alislam. Kafiri huyu Hakukubaliwa matendo yake kwa sababu hajakuwa ni Muislamu. Wadalil, dalili ya jambo hili ya kwamba kafiri matendo yake ni mwenye kurudishiwa nao mwenyewe, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, hawakuwa washirikina ni wenye kuimarisha misikiti ya Allah ama nyumba za Allah, shahidina ala anfusihim bilkufr, hali ya kuwa wao wanashuhudia juu ya nafsi zao ukafiri, huku wao wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha iweje watakuwa ni wenye kusimamia nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala? Allah akasema ulaika habitat a'maluhum, hakika hawa yameporomoka matendo yao walioyafanya, wa finnari hum khalidun, na katika moto wa jahannam wao watakuwa ni wenye kukaa milele. Dalili nyingine ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, na tutayaleta siku ya kiyama yale yote walioyatenda makafiri katika mema, lakini matendo haya hayatakuwa ni yenye kuwanufaisha wao siku hiyo, bali Allah subhanahu wa ta'ala asema faj'alnahu haba'an manthura, tutayafanya matendo yao yote walioyafanya ni kama vumbi lililopeperushwa. Qala ash-sharihu qawluhu ash-shartu al-awwal, alipokusudia al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, shartu al-awwal min shuruti sihhati as-salah, katika masharti ya kusihi ibada ya sala al-Islam ni Uislam. Wa maana al-Islam, na maana ya Uislamu, qal al-istislamu lillahi ta'ala bitawhid, ni mtu kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha yeye, ikawa hafanyi shirki sampuli yoyote, bali kila ibada anayoifanya anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ikawa hafanyi ibada kwa ajili ya riaa, kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, hafanyi ibada kwa ajili ya sum'a apate kusikiwa na watu, hafanyi ibada kwa ajili ya shuhra ili apate umaarufu kwa watu, lakini mtu huyu ikawa anafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qal walinqiyadu lahu bitta'a, na akawa ni mwenye kunyenyekea kwa kumfuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutii yale yote aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa anayafanya, na yale yote aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuyawacha. Walkhulusu min ashirki wa ahli, na akawa ni mwenye kujitakasa kutokamana na shirki na washirikina. Mtu huyu ndio ataambiwa kuwa ni Muislamu. Wasummiya almuslim, na ameitwa Muislamu musliman li'annahu mustaslim, kwa sababu yeye amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa munqadun li shar'i Allah wa dinihi, na ni mwenye kufuata na kunyenyekea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake, khadi'un li awamiri Allah ta'ala, hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falmuslim mustaslimun lillahi la lighairihi, Muislamu ni yule anayejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala hajisalimishi kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yastaslimu illa lillah, hajisalimishi huyu Muislam isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walmushrik, ama mshirikina, mustaslimun lillahi wa lighairihi, mshirikina huwa anajisalimisha kwa Allah na vile vile anajisalimisha kwa mwingine. Na ndio utaona washirikina wanaingia misikitini wanaswali, wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako Allah ndiyo tunakuabudu na wewe peke yako ndiyo tunakutaka msaada. Lakini akishatoka pale utamuona anaenda kwa waganga, anaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mushrik anajisalimisha kwa Allah na vile vile anajisalimisha kwa asiyekuwa Allah. Walkafir, na kafiri, mustakbirun an ibadati Allah, huyu ni mwenye kufanya kibri na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu min almushrik walmustakbir kafir, na hawa wote sampuli mbili, mshirikina na anayefanya kiburi na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, wote hawa ni makafiri. Qal wa aslu dini alislam, na asli ama msingi wa dini ya Uislam, ash-shahadatu lillahi ta'ala bilwahdaniyya, ni mtu kushuhudia Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa umoja wake, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, walinabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam birrisala, na akawa vile vile ni mwenye kushuhudia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya qawluk, nayo ni kule kwako kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na vile vile nashuhudia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake. Bihima yadkhulu al-insanu fil islam, kwa shahada hizi mbili ndiyo mtu atakapozisema huwa anaingia katika Uislamu. Wa bihima yakhruju min ad-dunya, na vile vile yafaa kwa shahada hizi mbili ndiyo awe mtu anatoka nazo katika dunia, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote yule ambaye utakuwa mwisho wake wa maneno ni la ilaha illa Allah, basi atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Idha nataqa al-insanu bishahadatayn, pindi atakapotamka mwanadamu hizi shahada mbili, wastaslama lillahi ta'ala bitawhid, na akawa ni mwenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha, wanqada li shar'ihi, na vile vile akawa ni mwenye kufuata na kunyenyekea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sahhat minhu as-salah, basi mtu huyu itakuwa swala yake imesihi. Qawluhu, neno lake المؤلف رحمه الله, وضده الكفر, na kinyume cha Uislamu ni ukafiri. Qal falau salla al-kafir, law atasali kafiri, lam tasih minhu, sala yake hii itakuwa si yenye kusihi, haitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuqbalu wala yasihhu minhu, haitakubaliwa swala yake kama hile lau kafiri ataswali, na wala haitakuwa ni yenye kusihi. Ayu amalin hatta yabnihi ala at-tauhid, vile vile hayatakubalika matendo yake isipokuwa ayajengee matendo haya kwa tauhid. Baada ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, akaingia katika Uislamu, akakataa vyote vinavyoabudiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na akakubali kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa haki. Basi mtu huyu atakapofanya matendo baada ya hapo itakuwa ni mwenye kukubaliwa matendo yake. Qawluhu wal kafiru amaluhu mardudun walau amila ay amalin, na kafiri matendo yake ni yenye kurudishwa hata akafanya sampuli sampuli ya matendo. Qala ash-sharih fa idha sama lam yasih minhu as-sawm, lau kafiri atafunga basi funga yake kama hile haitakuwa ni yenye kusihi. Wa huwa mardudun, na saumu hii atakuwa ni mwenye kurudishiwa nayo mwenyewe. Wa idha barra walidayhi, vile vile akiwafanyia wema wazazi wake wawili, lam yasih minhu, vile vile hakutasihi huku kuwafanyia kufanyia wema wazazi wake wawili. Wa huwa mardudun, na vile vile huku kuwafanyia wema wazazi wake atakuwa ni mwenye kurudishiwa mwenyewe, hatalipwa jambo kama hili. Wa idha wasala rahima, na vile vile akiunganisha kizazi chake, lam yasih minhu, hakutasihi kutoka kwake yeye. Wa huwa mardudun, vile vile ibada kama hii atakuwa ni mwenye kurudishiwa mwenyewe. Wa idha jahada, vile vile atakapopigana jihad. Wa idha amara bil ma'ruf, atakapoamrisha mema, fala yasihha min alkafiri amaluhu, matendo ya huyu kafiri hayatakubalika kwa sababu kumekosekana msingi mkubwa, nao ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Huyu kafiri bado hajakiri na kushuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kushuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, ndipo matendo yake anayoyafanya yanakuwa si yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh akaelezea jambo muhimu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake, hawa makafiri kweli wanafanya matendo mema katika hii dunia. Utapata kuwa wanajenga mahospitali, Wanajenga mashule, wanachimba visima, wanafanya kila sampuli za kheri. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala hata walipa hawa kwa huu wema wanaofanya? Akatoa tanbihi hii akasema, walakinahu yujaza ala amalihi fi dunya, hao makafiri pindi watakapofanya matendo mema Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa hapa hapa duniani, na wakifika kesho akhira itakuwa tayari ashawalipa duniani, akhira itakuwa hawana chochote wanachotarajia katika thawabu. Qal fayut'amu bihasanatin ma amila biha lillahi fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala huwaruzuku hawa makafiri kwa yale matendo walioyafanya kwa ajili ya Allah katika dunia. Thumma yati yawm alqiyama, kisha watakuja hawa makafiri siku ya kiyama, wala hasanatin lahu, watakuja hawana mema siku hiyo ya kiyama, kwa sababu mema yao tayari walikuwa washalipwa duniani. Fayusaqu ila an-nar, watakuwa ni wenye kupelekwa motoni. Na'udhu billah, twajilinda kwa Allah kutokamana na moto. Kama fi sahihi Muslim, kama ilivyokuja hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah la yadhlimu mu'minan hasanatan yu'ta biha fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mu'min yoyote aliyefanya jema, jema hili Allah subhanahu wa ta'ala humpa yeye hapa duniani. Kwa hiyo utakapofanya jema, tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa jema hilo hapa hapa duniani kwanza. Wayujza biha fil akhirah, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mu'min kwa jema alilolifanya duniani, vile vile akhira atakuwa ni mwenye kumlipa. Wa amma alkafiru, ama kafiri akifanya jema duniani, fayut'amu bihasanati ma amila biha lillahi fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku yeye kwa ule wema aliyofanya katika dunia, Allah humlipa hapa hapa duniani. Hatta idha afta ila al-akhirah, mpaka siku atakapofika siku ya mwisho akhira, lam takun lahu hasanatun yujza biha, atakuwa huyu kafiri hana tena jema ambalo yafaa alipwe nalo, kwa sababu mema yake yote alikuwa ashalipwa duniani, na kilichomzuia yeye asiwe ni mwenye kulipwa mema siku ya kiyama ni kwa sababu hajaamini, hajashuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala vile vile hajamkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtume wa haki. Fa idha amila alkafiru hasanatan fi dunya, pindi kafiri atakapofanya jambo jema katika dunia, yut'amu biha fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku yeye hapa hapa duniani. Fayakhudh ajraha, atachukua yeye ujira wake muqaddaman, atatanguliziwa ujira wake hapa hapa duniani. Fayufdi ila al-akhirah, pindi atakapofika siku ya kiyama, wala amala lahu, atakuwa hana yeye amali yoyote njema aliyoyafanya. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Qawluhu, Sheikh akasema neno lake al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, wad-dalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kuonesha matendo ya makafiri pindi wanapofanya ni yenye kubatilishwa na kuharibika. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Qal istadalla al-muallif rahimahullah, ametolea dalili hii mtunzi Allah amrehemu, bihadhihi al-aya, kwa aya hii, ala anna amala al-kafiri habitun, ya kwamba matendo anayoyafanya kafiri ni yenye kuporomoka, batilun, yamebatilika, la thawaba wala ajra lahu, hana thawabu yeye wala hana ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika matendo hayo mema ambayo lau kafiri atayafanya yatakuwa ni yenye kuharibika ni as-sala. Lau ataswali kafiri, fala tasihha minhu, itakuwa swala yake si yenye kusihi, hatta yuwahhid Allah, mpaka ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, aingie katika Uislamu, ndipo atakapofanya kila sampuli za ibada itakuwa ibada hizo ni zenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، والضمير في إلى ما عملوا من عمل Qala yaudu ila al-kuffar. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema tutayaleta yale walioyafanya, anasema hii dhamiri inarudi kwa makafiri. Faj'alnahu haba'an manthura, ay ja'alna a'malahum la hukma laha wala manzila, tutayafanya matendo yao hayana hukumu yoyote wala hayana daraja yoyote, kwa hiyo hawatakuwa ni wenye kufaidika na matendo yao walioyafanya. Kwa haya machache namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Tutakomea hapa insha Allah, kesho tutakuja kuendelea sharti la pili ambalo ni al-aql biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.